Simama, simama na Biblia yako. Nataka nisome andiko la kumaliza kongamano, andiko la kuahirisha kongamano hili, na tukimaliza hapa kesho tunaanza mkutano mkubwa wa Injili Same.
After this conference, there is a crusade starting tomorrow.
Haleluya! Kwa hiyo kama unataka kwenda na sisi Same,
Hallelujah. If you want to travel with us to Same, then see me after this service.
tafute baada ya ibada hii. Tuko na mkutano mkubwa wa umoja wa makanisa ya Pentekoste kule Same.
We shall have a great crusade there in Same, Kilimanjaro.
Kwa hiyo wameandaa mkutano mkubwa wa siku 7
They have organized a crusade for 7 days.
pale mtaa unaitwa Mamba.
They're in a street called Mamba.
Watakuwepo hapo kuanzia kesho mpaka Jumapili.
We shall be there from tomorrow.
Ilikuwa iko sawa. Kwa hiyo ni kuombe utuzidi kutuombea.
So continue to pray for us.
Kama umesimama, fungua andiko la kuhitimisha kongamano.
If you are here and you're standing, open the scripture to close the conference.
Gomboa chuo kitabu cha Wayebusi
The book of Jebusites.
kuanzia ule mstari wa kuwashusha chini,
And the base to bring them down.
halafu hadi mstari wa tupande tutamalaki.
And the bay up to the base, let us go and overtake.
Haleluya.
Hallelujah.
Samueli wa pili sura ya 5
Second Samuel chapter 5.
verse 1 up to verse 10.
Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10.
Second Samuel chapter 5
Samueli wa pili sura ya 5.
verse 1 to 10.
Mstari wa kwanza mpaka 10.
The Bible says, I will just read and then maybe we can translate.
Biblia inasema
Then all the tribes of Israel came to David at Hebron.
kabila zote za Israeli wakamwendea Daudi Hebron.
And they said, "Indeed, we are your bone and your flesh.
Wakasema, sisi ni mifupa na nyama zako.
And also in the past, when Saul was a king over us,
Hata nyakati za Sauli alipokuwa mfalme wetu,
you were the one who led Israel out, brought them in, out and in.
wewe ulituongoza Israeli kuingia na kutoka.
And the Lord said to you, 'You shall shepherd my people Israel
Na Bwana akakwambia, utawachunga watu wangu Israeli
and be ruler over Israel.'
na kuwa mtawala Israeli.
Therefore all the elders of Israel came to the king at Hebron.
Kwa hiyo wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme Hebron,
And King David made a covenant with them at Hebron.
na Daudi akafanya agano nao kule Hebron,
And they anointed David king over Israel.
na wakampaka Daudi mafuta awe mfalme wa Israeli.
This was the third anointing for David.
Haya yalikuwa ni mafuta, kupakwa mafuta mara ya tatu ya Daudi.
Number one, he was anointed by Samuel.
Mara ya kwanza alipakwa mafuta na Samueli,
And then he was anointed by Judah
na baadaye akapakwa mafuta na Yuda kuwa mfalme wa Yuda.
to be the king of Judah. But this one, he was anointed the third time
Na sasa anawekewa mafuta mara ya tatu
to be king over all Israel.
kuwa mfalme wa Israeli yote.
And the Bible says David was 30 years old when he began to reign, and he reigned 40 years.
Na Biblia inasema Daudi alianza kutawala ana miaka 30, akatawala miaka 40.
And so in verse 5, it says, in Hebron he reigned over Judah 7 years,
Na kule Hebroni alitawala Yuda kwa miaka 7,
and he reigned over Jerusalem for 33 years.
na akatawala Yerusalemu miaka 33.
So Judah and Israel 40 years.
Na kwa hiyo ukijumlisha ni miaka 40.
But now in verse 6, and the king and his men went to Jerusalem against the Jebusites.
Mstari wa 6, na mfalme na wazee na watu wake wakaukabili Yerusalemu kinyume na Wayebusi.
And the inhabitant of the land who spoke to David said,
Na wakazi wa nchi wakamwambia Daudi,
"You shall not come here,
hautakuja hapa,
but the blind and the lame will repel you."
lakini vipofu na viwete watakufukuza.
They thought David cannot come there.
Na wakadhani Daudi hataingia kwenye ule mji, lakini
Nevertheless, David took the stronghold of Zion
Daudi Akachukua ile ngome ya Wayebusi ya Yerusalemu.
And now David said on the day,
Na Daudi akasema,
whoever climbs up by the ways of water shaft and defeat the Jebusite, the lame and the blind who were hated by David Saul, he shall be chief and captain. Therefore they said, the blind and the lame shall not come into the house.
Na Daudi akasema yeyote atakayepenya atajipenyeza kwenye vijito vya maji na kuingia ndani.
So in verse 9 said, then David dwells in the stronghold and called it the city of David.
Na Daudi akachukua ile ngome, akakaa ndani ya ngome na akaita mji wa Daudi.
It was the city of the Jebusites.
Ilikuwa ni ngome na mji wa Wayebusi.
But David took over
Lakini Daudi akamiliki na kutamalaki
and he renamed the city on his name.
na akaupa jina lake ule mji jina lake.
This afternoon we are about to take over.
Mchana wa leo unaenda kumiliki.
I said we are about to take over.
Nasema tunaenda kumiliki
Every stronghold that the enemy took from you,
kila ngome ambayo adui ameichukua,
you are about to retain it to you.
unaenda kuirejesha kwako,
You are about to restore it back to you.
unaenda kuirejesha kwako.
So David went on and became great, and the Lord God of hosts was with him.
Na Daudi akaendelea kuwa mkuu sana, na Bwana wa majeshi alikuwa pamoja naye.
You can have your seat.
Unaweza ukaketi.
Thank you so much for listening to the word of God.
Asante kwa kusikiliza neno la Mungu.
In few minutes which I want to preach,
Na kwenye dakika chache nazoenda kuhubiri,
and then we are going to enter into deep prayers.
na tutaenda kuzama kwenye maombi mazito,
And I will urge everyone to pray hardly.
na ninataka kila mmoja akaombe kwa bidii, na kila mmoja wetu aombe kwa bidii,
Everyone to pray earnestly. Because we are in the hour of finishing the race.
kwa sababu tuko kwenye dakika ya kumaliza mwendo.
And when you are in the hour of finishing, make sure you finish strong.
Na kila wakati unapokuwa kwenye hatua za kumaliza, umalize ukiwa imara.
We started our prayers from the month of July.
Tumeanza maombi mwezi wa 7,
And we fasted the whole month of July.
tukafunga mwezi wote wa 7, tukaingia mwezi wa 8,
And we entered the month of August. And we fasted the whole month of August.
na mwezi wote wa 8 tukafunga,
And now we are in the last month of September.
na tuko mwezi wa mwisho wa 9,
The month that we are finishing the rest of fasting.
na mwezi ambao tunahitimisha mbio hizi,
And I believe you are going to finish strong in the name of Jesus.
na ninaamini utamaliza uko na nguvu katika jina la Yesu.
How many they believe they are going to finish strong this prayer?
Wangapi wanaamini watamaliza kishujaa?
Get ready for this service, because heaven is about to pour out his blessing.
Uwe tayari kwa ibada hii, kwa sababu mbingu zinaweza kufungua kumimina baraka.
Heaven is about to open up to somebody here.
Mbingu zinaweza kufunguka juu ya mtu mmoja.
Heaven is about to release power upon somebody.
Mbingu zinaweza kuachilia nguvu juu ya mtu.
You will not leave this place the way you came.
Hautaondoka mahali hapa vile ulikuja,
You are going out too loaded with the power.
utaondoka umejaa nguvu,
You are going out too loaded with the blessing of God.
unaondoka umejaa baraka za Bwana,
Because you came to Shiloh.
kwa sababu umekuja Shilo.
Nobody went to Shiloh and came back empty.
Hakuna mtu ameenda Shilo akarudi vile alikuja.
When Hannah went to Shiloh, he came back with the pregnancy of Samuel.
Hana alivyoenda Shilo alirudi huko na mimba ya Samueli.
Hannah entered Shiloh, her prayers were answered.
Hana alivyoingia Shilo, maombi yake yalijibiwa.
And I pray right now, may the Lord answer your prayers.
Maombi yangu sasa, Bwana ayajibu maombi yako.
May the Lord answer your cry.
Bwana ajibu kilio chako.
May the Lord look your tears.
Bwana tazame machozi yako.
And you are going home with your Samuel.
Unaenda nyumbani ukiwa na Samueli wako.
I said you are going home with your blessing.
Nasema unaenda na baraka zako.
Look at your neighbor, say, neighbor,
Sema jirani,
you are going back home a different person.
unaenda nyumbani ukiwa wa tofauti.
You are going back home a person who will be, the world will celebrate.
Unaenda nyumbani ukiwa mtu ambaye ulimwengu utasherekea.
Africa will celebrate your life.
Afrika itasherekea maisha yako.
Tanzania will celebrate your life.
Tanzania itasherekea maisha yako.
I'm not speaking for normal people.
Sizungumzi na watu wa kawaida,
I'm speaking for extraordinary people.
nasema na watu wa mashujaa,
People who want to shake the nation.
watu wanataka kutikisa mataifa,
People who want to shake the power of darkness.
watu wanataka kutikisa nguvu za giza.
And the Lord gave me an assurance.
Na Bwana amenipa
Been promoted from a shepherd boy to a king of the nation.
Amepandishwa kutoka mchungaji kijana kuwa mfalme wa taifa.
When the Lord comes to your life,
Bwana anaposhuka kwenye maisha yako, ana kazi,
He has a mission. And his mission is to take you from a low level to a higher level.
na kazi yake ni kutoa maisha ya chini na kupandisha juu.
Don't worry to be a shepherd, because being a shepherd will give you benefit to become a king.
Usiogope ukiwa mchungaji, kwa sababu kuwa mchungaji inakutengenezea mazingira ya kuwa mfalme.
The principle you use as a shepherd,
Kanuni umetumia kama mchungaji,
God is preparing you for a great task.
Bwana anakuandaa kwa kazi kubwa.
So don't underrate a little responsibility,
Kwa hiyo usidharau majukumu madogo,
because God is about to promote you from that responsibility to a higher responsibility.
kwa sababu Bwana anakupandisha viwango vya majukumu ya chini kwenda majukumu ya juu.
And I believe in this service, somebody is moving from a shepherd to a ruler.
Na ninaamini kwenye ibada hii kuna mtu anahamishwa kutoka mchungaji kuwa mtawala,
From a shepherd to a king.
kutoka kuwa mchungaji kuwa mfalme.
There is kingship anointing in this service.
Kuna upako wa mfalme mahali hapa.
I said there is a kingship anointing in this service.
Nasema kuna upako wa kifalme mahali hapa.
God is going to move you from a shepherd to a king.
Bwana anakuhamisha kutoka mchungaji kuwa mfalme.
When you become a king, you are a ruler.
Unapokuwa mfalme ni mtawala.
When you become a king, you are a maker.
Unapokuwa mfalme wewe ni mmiliki.
When you become a king, you are a owner.
Unapokuwa mmiliki, mfalme unakuwa mmiliki.
There are people in this service here.
Kuna watu katika ibada hii,
May the kingship anointing come upon you.
upako wa kifalme ushuke juu yako.
I said, may kingship anointing come upon you.
Nasema upako wa kifalme ushuke juu yako.
I said, may the kingship anointing come upon you.
Nasema upako wa kifalme ushuke juu yako.
David was prophesied as a king.
Daudi alitabiriwa kuwa mfalme.
Samuel prophesied for this boy to be a king.
Samueli alitabiri Daudi utakuwa mfalme.
At that time, David was around 15 years old.
Na wakati huo Daudi miaka 15 tu.
But he was to wait for 15 years again
Alingoja miaka 15 zaidi
for that prophecy to come to pass.
ili ule unabii utimie.
He waited for more than 10 years.
Alingoja zaidi ya miaka 10.
If the Lord speaks a word for you,
Kama Bwana amesema jambo juu yako, haijalishi muda kiasi gani, neno hilo litatimia.
no matter how long it will take, it will come to pass. And I want to declare to somebody, may the prophecy of your life, may that prophecy come to pass.
Nataka kutamka juu ya unabii juu ya maisha yako, unabii utimizwe.
There are people who are here.
Kuna watu wako mahali hapa, unatembea uko na unabii.
You are walking with the prophecy in you. There are people prophesy about your ministry.
Kuna watu wametabiri huduma yako, kuna watu wametabiri maisha yako.
There are people prophesy about your life. And you saw as a prophecy be delayed.
Unaona kwamba unabii umechelewa.
May the power to make it come to pass.
Acha nguvu ya kutimiza unabii ishuke.
Your prophecy will be fulfilled in the name of Jesus.
Unabii wako timizwe katika jina la Yesu.
I said, may your prophecy come to pass in the name of Jesus.
Nasema unabii wako utatimia katika jina la Yesu.
Every word that the Lord spoke about you,
Kila neno Bwana ametamka juu ya maisha yako,
that word is coming to pass.
hilo neno linatimia.
If the Lord told you to become an international preacher,
Kama Bwana amekuita kuwa mhubiri wa kimataifa, neno hilo litimie.
may that word come to pass. If the Lord told you to be a singer in the international level,
Kama Bwana
Your prosperity,
Lakini urefu wa muda wa mafanikio, urefu wa mafanikio utakuwa mkubwa, utakuwa mkubwa.
the length of your success is going to be longer. I said it's going to be longer. If you believe, you shout a big amen.
Kama unaamini sema amen.
Hallelujah.
Haleluya.
So he waited for 15 years.
Alingoja miaka 15,
But he reigned for 40 years.
lakini alitawala miaka 40.
So sometimes being patient for something
Wakati mwingine uwe na subira,
is because God is preparing longer of that miracle.
kwa sababu Mungu anaandaa muujiza mkubwa.
So now David has become a king over Israel
Sasa Daudi ni mfalme wa Israeli
when he was 30 years old,
na yuko miaka 30,
and they're about to face the Jebusites.
na tayari wanakutana na Wayebusi.
The Jebusites are warriors.
Wayebusi ni mashujaa,
The Jebusites have been experienced in battle for many years.
ni wenye uzoefu kwenye vita.
The Jebusites, the name Jebusites,
Jina Yebusi, Wayebusi,
it means pull something down.
maana yake kuangusha kitu chini.
So the Jebusites, they were people who can put somebody down.
Maana yake Wayebusi walikuwa ni watu wanaoweza kukuangusha chini.
If they face battle with any enemy,
Wanapopigana vita na adui yoyote, walikuwa wanaweza kuangusha chini.
they could put someone down. The Jebusites were walking under a curse.
Wayebusi walitembea chini ya laana
Because the Jebusites are descendants of Canaan.
kwa sababu ni wana wa Kanaani,
And Canaan was a son of Ham.
na Kanaani alikuwa mwana wa Hamu,
And Ham was a son of Noah.
na Ham alikuwa mwana wa Nuhu.
So you understand how Noah cursed Ham.
Unaelewa jinsi Nuhu alivyomlaani Ham.
So the Jebusites were the grand-grandchildren of Ham.
Kwa hiyo Wayebusi walikuwa ni wajukuu wa Hamu,
So they were walking under generational curses.
walitembea chini ya laana ya kizazi,
Joshua fought the Jebusites,
na Yoshua alipambana na Wayebusi, lakini Wayebusi walibaki,
but the Jebusites, they survived. The judges fought the Jebusites.
na waamuzi wakapambana na Wayebusi, lakini Wayebusi wakasalia.
The Jebusites, they survived. They fought with angels, but the Jebusites, they remained.
Walipigana na malaika, lakini Wayebusi wakabaki.
And now David is 30 years old,
Na Daudi miaka 30
is about to face a strong enemy.
anaenda kukabiliana na adui mwenye nguvu
Who they fought Joshua and they survived.
aliyepigana na Yoshua na wakabaki.
They fought with the judges of Israel, 13 judges, they survived.
Walipigana na waamuzi na bado wakabaki.
They fighted with angels, but they survived.
Walipigana na malaika na wakabaki,
And now they heard David is coming.
na wanasikia Daudi anakuja,
The Jebusites, the location of the Jebusites was in Jerusalem.
na makazi yao yalikuwa Yerusalemu,
Jerusalem was the city of the Jebusites.
na Yerusalemu ilikuwa mji wa Wayebusi,
And Jerusalem was located in a high mountain.
na Yerusalemu ilikuwa juu ya milima.
So if you want to face the Jebusites, you have to climb to the mountain.
Kwa hiyo unapotaka kukabiliana na Wayebusi, ilikupasa kupandisha milima,
Because the city of Jerusalem was on the hill.
kwa sababu mji wa Yerusalemu ulikuwa juu ya milima.
So they were in a good location.
Kwa hiyo walikuwa kwenye mahali sehemu nzuri,
They can see all the enemies who are coming.
na kwa hiyo wanaweza wakawaona maadui wanaokuja kutoka juu.
So when they heard David is coming,
Waliposikia Daudi anakuja,
the Jebusites said to David,
na Wayebusi wakamwambia Daudi, wewe
"You young boy, When the bear comes, you'll be able to crush it down.
Dubu anapokuja, wewe utamsaga kabisa.
Goliath came.
Goliati akija, Daudi alimsaga kabisa Goliati.
David crushed Goliath. Gentiles, because they survived the hand of Joshua,
Wayebusi, kwa sababu walibaki wakati wa Yoshua,
they survived in the hand of the judges,
walibakia kwenye mkono wa waamuzi,
they survived in the hands of angels.
na wakabaki wakati mkono wa malaika,
They thought also they will survive in the hand of David.
na wakajua watabaki na kushinda wakati wa Daudi.
They didn't know David is about to pull them down
Hawakujua Daudi anaenda kuangusha chini na kutamalaki mji.
and take over the city. And there are women here.
Na kuna wanawake mahali hapa wanaenda kuangusha chini
You are going to pull down that generation curse of your family, that generation curse of your ministry, that generation curses of your clan.
ile laana ya familia, ile laana ya huduma, hiyo laana ya ukoo wako.
You are going to stand like David.
Unasimama kama Daudi, unaenda kuangusha chini Wayebusi, unaenda kuangusha mnyororo.
You are about to pull down the Gentiles. You are about to break down the chain. How many believe they are warrior?
Wangapi wanaamini mashujaa?
The anointing of warrior is upon you.
Upako wa kishujaa uko juu yako.
Don't fear those who are underrating you.
Usiogope wanaokudharau,
Because what they are saying about you,
kwa sababu kile wanasema juu yako haijalishi.
that it doesn't matter. If David could underrate himself,
Kama Daudi angejishusha mwenyewe, hiyo ingekuwa ni tatizo,
that could be a problem. But if people are the one underrating you,
lakini kama watu wengine wanamshusha chini,
show them that the Almighty is with you.
ukawaonyesha kwamba Bwana yuko pamoja nawe, onyesha kwamba Bwana yuko nawe.
Show them that God is with you. So don't underrate yourself.
Kwa hiyo usijidharau.
The greatest problem of your success,
Wale wanaoangusha maendeleo yako,
the great problem of your success
changamoto na tatizo la mafanikio yako
is not about what people are saying about you.
sio kile watu wanasema kuhusu wewe,
It's not about how people are commenting about you.
sio vile watu wanazungumza kuhusu wewe.
The problem will be if you underrate yourself.
Tatizo litakuwa kama wewe utajidharau,
If you undervalue yourself,
ukijishusha thamani, hiyo itakuwa tatizo kubwa.
that will be a big problem. If you ignore their words
Lakini ukipuuzia maneno yao,
and focus on what the Lord is telling you,
uko makini na kazi wa kile Bwana anasema, utaenda kuwa mshindaji.
you are going to be an overcomer. And I believe in this service, may the Lord help you to pull down all the enemies.
Na ninaamini kwenye ibada hii Bwana akusaidie kuangusha chini adui zako.
David told the Gentiles, you have underrated me, but I have an experience.
Daudi akawaambia Wayebusi, mmenishusha, mmenidharau, lakini nina uzoefu, mimi ni mtu wa vita, nimepigana na simba nikashinda, nimepigana na dubu nikashinda, nimepigana Goliati nikashinda.
I'm a man of battle. I fought the lion, I became the winner. I fought the bear, I became the winner. I fought Goliath, I became the winner. And you Jebusites, I'm about to bring you down.
Ninyi Wayebusi, naenda kuwashusha chini.
Somebody in this conference, you are about to arise, take over.
Kuna mtu kwenye kongamano hili unaenda kuinuliwa, unaenda kutamalaki, unaenda kuinuka, unaenda kutamalaki.
You are about to arise, take over. Look at your neighbor.
Mwangalie jirani yako, sema jirani, usijidharau, usijidharau.
Say, neighbor, don't underrate yourself. Don't underrate yourself. There is power in you.
Natamka kwenye eneo lako,
that you are about to remove your enemy
unaenda kuwatoa adui zako na kutamalaki eneo lako, na kutamalaki nchi yako.
and take over your territory. And take over your territory. Shout, I'm about to take over
Sema, ninaenda kutamalaki cha ardhi yangu, naenda kutamalaki eneo la utawala wangu, ufalme wangu, mafanikio kwa nguvu
my territory. I'm about to take over my dominion, my kingdom, my success by the power from above.
If you are coming from Jericho to Jerusalem,
Unapotokea Yeriko kwenda Yerusalemu,
Jericho was down the hill.
Yeriko ilikuwa chini.
So if someone is coming from Jericho to Jerusalem,
Kwa hiyo mtu akienda Yerusalemu anatoka chini kwenda
is climbing mountain.
anapandisha milima.
If he's from Jerusalem to Jericho,
Anapotoka Yerusalemu kwenda Yeriko anashuka.
he's going down. So the Gentiles are there, but that city, it is declared to be the city of David.
Kwa hiyo Wayebusi wako juu na huo mji na umetangazwa kuwa mji wa Daudi,
But the Gentiles are there.
lakini Wayebusi wako kule wanatamalaki ule mji.
They are occupying the place. There are people who are here and a position God has declared is for you.
Kuna watu wako mahali hapa, kuna nafasi Mungu ameshaamuru kwa ajili yako,
But the Gentiles are still occupying it.
lakini Wayebusi bado wako mle.
There are level God wants to take you.
Kuna viwango Mungu anakupeleka,
But the Gentiles are sitting at that level.
lakini Wayebusi wamekaa kwenye hizo nafasi.
You have to take your responsibility
Unapaswa kuchukua wajibu wako na upako ulio juu yako
with the anointing upon you to pull them down,
kuwashusha chini, na wewe utamalaki mji, na wewe utamalaki mji.
and you take the city. And you take the city. Are you ready to pull down the Gentiles?
Uko tayari kuangusha chini Wayebusi?
Are you ready to pull them down so that you take over your territory, your dominion?
Uko tayari kuwashusha chini ili uweze kutamalaki nchi yako, utawala wako?
Because if you will not take responsibility,
Lakini usipochukua hatua, Wayebusi wako pale juu.
the Gentiles are still there. They laughed at David.
Wakamcheka Daudi.
But David said, Goliath laughed me,
Daudi akasema, Goliathi alinicheka, lakini nikamsaga kabisa.
but I crushed him. So even these Gentiles, I will not fear their laugh.
Hata wa Wayebusi sitawaogopa kicheko chao.
So what I want to tell you, I don't know who is insulting you.
Nachotaka kuambia, sijui nani anakutukana, sijui nani anakudharau, lakini kama Daudi alivyofanya, hakukata tamaa,
I don't know who is underrating you. But as David did, did not give up. He moved on to finish his assignment.
alipandisha kwenda kukamilisha kazi yake.
And tonight, you have an assignment.
Na jioni ya leo una kazi maalum.
Our assignment is pull down the Gentiles and take over our dominion.
Kazi yetu ni kuwashusha Wayebusi na kuchukua kumiliki maeneo yetu na kumiliki miliki yetu.
And take over our dominion. How many they believe today is today?
Wangapi wanaamini leo ni leo?
Today is today.
Leo ni leo.
Then what David did,
Kile Daudi alifanya,
he entered through the channels of water.
akaingia kupitia mitaro ya maji,
Because the Gentiles, they have made channels of water
kwa sababu Wayebusi walitengeneza mitaro ya maji kuingiza maji kwenye mji wao.
to put water in their city. So David is saying, I'm going to use the same vessel of themselves
Kwa hiyo Daudi akasema nitatumia miundombinu yao kuangamiza,
to kill them. The same, I use the same weapon of Goliath to cut his head.
kama nilivyotumia upanga ule ule wa Goliati kumwangamiza.
David knew strategies of how to use the enemy's weapon to turn against themselves.
Daudi alikuwa na ujuzi wa kutumia silaha za adui kumwangamiza adui.
So the war was declared, and David took over the place.
Kwa hiyo vita ikatangazwa na Daudi akatamalaki,
Just started to chase all the Gentiles.
akaanza Achia baraka zangu, achia baraka zangu, achia ardhi yangu kwa jina la Yesu.
Release my blessing. Release my territory. In the name of Jesus. I command now that spirit of Gentiles that is coming against me, that is coming against my life.
Ninaamuru sasa roho ya Wayebusi zilizokuja kinyume changu, zilizoinuka kinyume na maisha yangu, hiyo roho ya Wayebusi ninakuangusha chini, nakuangusha chini, nakuangusha chini, nakuangusha chini, nakuangusha chini, nakuangusha chini kwa jina la Yesu.
You spirit of Gentiles, I pull you down. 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 In the name of Jesus, I pull it down.
Nakuangusha chini, naangusha chini.
I pull it down. Everyone start to pray.
Anza kuomba, anza kuomba, achilia hasira ya roho yeketobekaha jerimandoria yeketebeketo rabaribosia jerebekete jerebekete.
Pray from the anger of your spirit. Takarabara. Makariaba. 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 Pull your enemy down.
Angusha adui zako chini, angusha adui zako chini, angusha adui zako chini, angusha adui zako chini, angusha adui zako chini.
Pull your enemy down. Pull your enemy down. Pull your enemy down. Pull your enemy down. Enemy of your ministry.
Adui wa huduma yako, adui wa afya yako, adui wa familia yako, adui wa biashara yako, naangusha chini, naangusha chini, naangusha chini, naangusha chini.
Enemy of your health. Enemy of your family. Enemy of your business. I pull them down. I pull them down. I pull them down. I pull them down. I don't see women who are praying here.
Sioni wanawake wakiomba, sioni wanaume wakiomba.
I don't see men who are praying here. My house will be a house of prayer.
Nyumba yangu itakuwa nyumba ya ibada, nyumba yangu itakuwa nyumba ya maombi, nyumba yangu itakuwa nyumba ya maombi.
My house will be a house of prayer. My house will be a house of prayer. There is a sound of victory.
Kuna sauti ya ushindi, sikia sasa, nasikia sauti ya ushindi.
I hear for my life. I hear sound of victory. For somebody tonight, you are not going to leave this place the way you came.
Kuna mtu jioni ya leo hautaondoka mahali hapa vile ulikuja.
There is anointing.
Kuna upako, kuna upako, kuna upako kukufanya kuwa mtawala, kufanya utawala, kufanya mtawala, kufanya mtawala.
There is anointing. There is anointing to make you a ruler. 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 David, after waiting for many years, the time came for him to be a ruler, for him to be in charge.
Daudi alisubiri kwa miaka mingi, muda ukafika kuwa mfalme, kuwa hakimu.
Your time has come.
Wa muda wako umefika, saa yako imefika.
Your hour has come. Shout, this is my hour to take over, to dominate.
Sema, hii ni saa yangu kutamalaki, kutawala.
This is my time.
Hii ni wakati wangu, huu ni wakati wangu, huu ni wakati wangu, huu ni wakati wangu, haya ni majira yangu, haya ni majira yangu.
This is my time. This is my time. This is my time. This is my season. This is my season. Barabara.
Rebebebe ikarimandea sheketelebesha.
Makariaba. Makariaba. Can we remove this chair somewhere and just want people to pray for 10 minutes?
Tuondoe hivi viti, tuombe kwa dakika 10.
We want to pray here.
Tuondoe viti, tuondoe viti, tuombe mahali hapa.
Parabara. Parabara.
Sherebokabea emetoribosata sherebakusiare oshabababos jarabosirabae.
Esakariaba. Makariabare. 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 Anything that have been dominating your life,
Kila kitu kilichotawala maisha yako, chochote kilichoshikilia biashara, chochote kimetawala maono yako, chochote kilichotawala ndoto zako, chochote kilichotawala uwezo wako, jioni ya leo
anything that have dominated your business, anything that dominates your vision, anything that dominates your dreams, anything that dominates your potential. Tonight, there is a sound of victory.
kuna sauti ya ushindi, kuna sauti ya ushindi, kuna sauti ya ushindi.
There is a sound of victory. There is a sound of victory. God is about to change your level.
Bwana anabadilisha viwango, Bwana anabadilisha maisha yako, Bwana anabadilisha eneo lako la utawala, Bwana anabadilisha eneo la utawala.
God is about to change your life. God is about to change your territory. He's going to change your territory. He's going to add more territory for you.
Bwana anakupa maeneo zaidi ya kutawala kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Lift up your hands.
Inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu, mimi ni shujaa kama Daudi, mimi ni shujaa kama mlima Sayuni, sitikisiki, sitikisiki, sitikisiki.
Say, in the name of Jesus, I am a warrior. Like David. I'm a warrior. Like Mount Zion. I will never be shaken. I will never be shaken. I will never be shaken. I am a warrior.
Mimi ni shujaa, mimi shujaa, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa.
I am a warrior. I am a warrior. I am a warrior. In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Start to pray like a warrior.
Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba kama shujaa, omba kama shujaa.
Pray like a warrior. Pray like a warrior. There are blessings.
Kuna baraka unaenda kupokea, kuna viwango unaenda kupokea, kuna upako unaenda
You are about to receive them. There are level you are about to receive. There is anointing you are about to receive.
Men to men, three people hold your hands. Women to women, three people make a circle.
Sasa wanaume kwa wanaume watatu shikaneni mikono, wanawake watatu shikaneni mikono, tengenezeni duara.
Make a circle. Haraba.
Remakuta.
Start to speak in tongues.
Anza kuomba kwa lugha, anza kunena kwa lugha, anza kunena kwa lugha.
Start to speak in tongues. Start to speak in tongues. I will ask Reverend Harris to come here.
Nataka nimkaribishe mchungaji Harris Kapiga.
You just pray, speak in tongues.
Endelea kuomba, nena kwa lugha.
I and Pastor Harris will come to move there.
Mimi na mchungaji Harris tutatembea na tutapita humo.
When we move, even the shadow of our life,
Tutakapopita, hata kivuli chetu utawagusa, itagusa, itawagusa,
it will touch. It will touch. It will touch. The anointing will flow.
Na upako utatiririka, nguvu zitatiririka.
The power will flow. Nobody will remain the same.
Hakuna tabaki bila alikuja, hakuna tabaki bila alikuja, hakuna mtu atabaki bila alikuja.
Nobody will remain the same. Nobody will remain the same. And when we lay our hands, it will be like an electricity.
Na tutakapowekea mikono itakuwa kama umeme, kama umeme.
Like an electricity. And then I will ask some few pastors.
Na nitaomba wachungaji wachache,
You will help to lay people down.
utanisaidia kuwalaza watu chini, kwa sababu nguvu inashuka, watu wataweza kusimama, watajawa na nguvu,
Because this power which is coming, people will not be able to stand. They'll be too loaded with power. They'll be too loaded with Lord anointing.
watajawa na upako.
And when they continue to pray, let them continue to pray.
Na endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
So lift up those hands.
Inua mikono hiyo juu.
Those with the hunger,
Wale wenye njaa
you are about to be filled.
wanaenda kujazwa.
Those with the hunger
Wale wenye njaa
of the anointing, of the power, of the fire, of the Holy Ghost, is about to take over.
ya upako, ya nguvu za Mungu, ya moto ya Roho Mtakatifu inaenda kushuka.
I'm counting 1 to 7.
Nahesabu mpaka 7.
When I reach 7, you will shout fire.
Napofika namba 7, utatamka moto, na moto na utaenda kulipuka juu ya kila mtu.
That fire will explode to every person. One
Moto.
I see angels with fire
Naona malaika wamebeba moto kama nguzo za moto, Wanazunguka.
as pillars of fire. They will move around. 2, 3,
2, 3,
Oh, Power is about 4,
yes. Nguvu zinashuka. 4.
Kuna watu hapa kivuli chako
There is the one up the shadow They shall receive power.
kitapokea nguvu. Nywele itapokea nguvu.
Your hair shall receive power.
Mikono itapokea nguvu.
Your hand shall receive power.
Moto utawaka kwenye mifupa.
The fire on your bones.
Kila mahali patalipuka moto.
Everywhere. There shall be explosion.
Haujawahi kuona maishani mwako.
You never seen.
Kama siku ya Pentekoste,
Like a day of Pentecost.
wingu lilienda kushuka.
The cloud is descending.
Makuhani walishindwa kusimama.
The priest did not minister.
Makuhani walishindwa kusimama.
The priest could not minister.
Walianguka kisujusuju.
They bowed before.
Nguvu ya Bwana ikawakamia.
The power of God moved.
Na ukiamka, ukaamka na shauku.
And when they rose up, you rise with a shout.
Nenda mara ya tano.
That was 5 times.
Tano.
Number 5.
Sita.
6.
Inua mikono juu sasa.
Lift up your hands.
Mara ya saba.
Number 7.
Utapiga kelele moto.
You shall shout fire.
Piga kelele moto.
You shall shout fire.
Naona wachungaji wakipokea moto.
I see pastors I see the fire.
Naona manabii wakipokea moto.
I see prophets I see the fire.
Naona wanawake wakipokea moto.
I see women I see the fire.
Naona mabinti wakipokea moto.
I see I see the fire.
Ninaona kama tanuru imewashwa.
I see fire.
Kama tanuru ya moto inawashwa.
The place of fire.
Mara ya saba.
The fire, number 7.
Hao watu walioshika mikono, ukishatamka moto,
Those who are holding hands, when I speak fire,
watahisi mwili mzima unalipuka.
You see the whole body with fire.
Shatakabaya.
Ekotibakasireba.
Mara ya saba.
Number 7.
Mara ya saba.
Number 7.
Mara ya saba.
Number 7.
Saba. Para, para, para.
Receive the power. Receive the power. Receive the anointing. Receive the glory. Receive the glory.
Utukufu.
Shusha. Touch.
Shusha.
Touch.
Shusha.
Touch.
Shusha.
Touch.
Shusha.
Touch.
Shusha.
Parapakate.
Ereposikaba.
Receive it.
Pokea.
Receive it.
Pokea.
Receive it.
Pokea.
Receive it.
Pokea.
Touch.
Shusha.
Touch.
Shusha.
Rapara.
Yeketere.
Rapara.
Ibakatere. Shusha.
Hey!
Yes.
Pasiketekere.
Epeketoribaka.
Parapara.
Yeteribeketorie.
Parapakate.
Yeterebekusa.
Anointing.
Upako.
Anointing.
Upako.
Anointing.
Upako.
Anointing.
Upako.
Anointing.
Upako.
Anointing.
Upako.
Receive it.
Pokea.
Receive it.
Pokea.
Receive it.
Pokea.
Double power.
Nguvu.
Double anointing.
Nguvu Upako maradufu.
Double anointing. Double anointing.
Upako maradufu.
Double anointing.
Upako maradufu.
Recharge.
Pokea.
Recharge.
Pokea.
Recharge.
Pokea.
Recharge.
Pokea.
Undiluted power.
Nguvu isiyotuliwa.
Undiluted anointing.
Pokea upako.
Undiluted power.
Pokea nguvu. Erepekeseribe. Shusha.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Touch. The mighty name of Jesus.
Jina la Yesu.
Receive it.
Pokea.
Receive that power.
Pokea nguvu.
Receive the glory.
Pokea upako.
Receive that anointing. Receive that anointing.
Pokea upako.
Double power.
Nguvu maradufu.
Double anointing.
Upako maradufu. Shusha.
Patekere.
Epetereba.
Parapakate.
Sheketerebe.
Parapakate.
Epeketerebe.
Jesus. Receive that power.
Pokea nguvu.
Receive that anointing.
Pokea upako.
Receive that anointing.
Pokea upako.
Receive that power.
Pokea nguvu.
Receive the glory.
Pokea utukufu.
Receive the glory.
Pokea utukufu.
Receive the glory.
Pokea utukufu.
Everyone continue to pray.
Kila mmoja endelea kuomba.
Continue to pray.
Endelea kuomba.
The fire is here.
Moto uko mahali hapa.
The anointing is here.
Upako uko mahali hapa. Shusha. Shekea.
Mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Seketekere.
Sheketerebeshe.
Sereketekere.
Shereperebosho.
Sereketekere.
Yetereberebosho.
Sereketekere.
Shekerebekisa.
Out!
Out!
Mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Let the anointing flow.
Upako maradufu.
Let the power flow.
Nguvu zishuke.
Let the anointing flow.
Upako zishuke.
Let the power flow.
Upako ushuke.
I release double anointing.
Naachilia nguvu.
Double power.
Naachilia upako Upako maradufu.
Double anointing. Double anointing.
Upako maradufu.
Double power.
Upako maradufu. Nguvu maradufu.
Receive the power.
Pokea nguvu.
Receive the touch.
Pokea touch.
Every power.
Kila nguvu.
Every power.
Kila nguvu.
I release the fire.
Ninaachilia moto.
I release the fire.
Naachilia moto.
I release the fire.
Naachilia moto.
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 Fire.
Moto.
Fire.
Moto.
Fire.
Moto.
Fire.
Moto.
Fire.
Kila madhabahu.
Every Every altar.
Kila madhabahu. Kila utawala.
Every altar.
Hauna nafasi.
You have no place.
Hauna nafasi.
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 No place.
Kila madhabahu.
Every altar.
Madhabahu ya giza.
The mighty name of The mighty name of Every altar.
Madhabahu ya giza. Madhabahu ya giza. Madhabahu ya giza.
Every altar.
Madhabahu ya kuzimu.
Of darkness.
Achia maisha yake.
Any Leave.
Achia maisha yake. Achia maisha yake.
Leave their life.
Achia maisha yake.
Leave their life.
Achia maisha yake. Achia maisha yake.
Release.
Sogeni kuwapeleka mbele kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kila utawala wa giza.
Every power.
Kila utawala wa giza.
Every power.
Kila utawala wa giza. Kila utawala wa giza. Mamlaka ya giza.
Every power.
Out!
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 Toka!
Out!
Toka!
Out in the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Out in the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Out in the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Out in the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Out!
Toka! Kwa jina la Yesu.
Power!
Nguvu. Nguvu.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Tap anointing.
Upako maradufu.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Osaraba.
Rimakeriba.
Osaraba.
Shekiteribosiaba.
Let the anointing flow.
Upako utiririke.
Let the power I release right here.
Nguvu. Naachilia.
The mighty name of Jesus.
Jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Out.
Gusa.
Receive the power.
Pokea nguvu.
Receive the touch.
Pokea nguvu.
Receive the touch.
Pokea guso.
Receive the touch.
Pokea guso.
Receive the touch.
Pokea guso.
From the Holy Ghost.
Kwa Roho Mtakatifu.
From the Holy Ghost.
Kwa Roho Mtakatifu.
From the Holy Ghost.
Kwa Roho Mtakatifu.
Moto kila mahali.
Pokea.
Moto kila mahali.
Fire everywhere.
Moto kila mahali.
Fire everywhere.
Moto kila mahali.
Fire everywhere.
Madhabahu za giza.
Holy water.
Achia nafasi.
Oh, no place.
Roho Mtakatifu.
Oh, Roho.
Atamia maisha yake. Atamia maisha yake. Atamia maisha yake.
Upon your life.
Atamia maisha yake.
Upon your life.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Osata.
Jaraba.
Karabos.
Shekiteri bobozi.
Karabos.
Yandarabasieto. Sebebebezia.
Jesus.
Ribosa. Zeribozirebozireba.
Mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Oh, Rabasata.
Shatarararara.
Mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
See.
Kwa jina la Yesu.
Mighty name of Jesus.
Jina la Yesu.
Touch every power.
Gusa.
I command you, whatever that the enemy has taken from you, let it be restored.
Na kuamuru toka. Adui aliyechukua virejesho.
Rosharabana,
Shataribakatozi.
Bikarabasatara,
Samekotaribakadiriasus.
Ikariabosikata.
Okarabaribanderibosi.
See the touch.
Gusa.
Touch of the Holy Ghost.
Pokea mguso wa Roho Mtakatifu
Mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu. Zebebebebesibakata.
Karababa,
Shatarabarababas. Zereketeketekezia.
Karababa,
Zedededededebosa bababababosa.
Asikata.
Zebabababakatoribakadelimondesh.
Healing.
Asikapakusa.
Receive healing.
Pokea.
Receive healing.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. By power.
Nguvu.
Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kila kilichojificha ndani ya maisha yake naamrisha sasa una nafasi kwa jina la Yesu.
Whatever is hiding in your life, I command leave in the name of Jesus.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Shato.
Jekapa.
Shato.
Seraposiakata.
Every spirit.
Kila roho, kila roho, kila roho, kila roho,
Every spirit. Every spirit. Every spirit. Every spirit.
toka
The mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Every spirit.
Kila roho, kila roho, ninakuamuru sasa, ninakuamuru sasa, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Every spirit. I arrest you now. I arrest you now. Rusa! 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 The mighty name of Jesus. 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 Mighty name of Jesus. Rusa!
Mwachie, mwachie,
Rusa! Rusa!
mwachie.
I command you.
Na kuamuru, na kuamuru sasa,
I command you. You are under arrest. I command you.
na kuamuru achia, toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Rusa! Out! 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 Out in the mighty name of Jesus. Out!
Toka, toka, achia, achia, achia,
Rusa! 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 Rusa!
achia.
You have no place to go now.
Hauna nafasi ndani yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus.
Sababababusi. Zekatatata. Zekatatata.
Karabasa taraba.
Shakatobekapande.
Karabasa.
Sarabarebande asiatosh.
Karabosakata.
Akutaribababa. Sabababababa.
There are people who are here. I want to pray for you.
Kuna watu wako mahali hapa, nataka niwaombee.
The first line, those with the mantle of apostolic.
Wale wanaotaka upako wa kitume sogea mahali hapa.
The second line will be those with prophets.
Na mstari wa pili ni manabii,
The third one will be the evangelists.
na mstari wa tatu wa injilisti,
The fourth one will be the pastors.
na mstari wa nne utakuwa wa wachungaji,
The fifth one will be the teachers.
na mstari wa mwisho wa tano utakuwa walimu.
First line, the apostles.
Mstari wa kwanza mitume, mstari wa pili manabii, mstari wa tatu wachungaji, wainjilisti, mstari wa nne wachungaji, mstari wa tano wa mwisho walimu wote.
Second line, the prophets. Third one, the pastors. The evangelists. The fourth one, the pastors. The fifth one, all the teachers. Hold hands.
Shikaneni mikono, shikaneni mikono.
Hold hands. Apostles for apostles only.
Mitume wawe sehemu ya mitume tu,
Prophets for prophets.
Wale ambao ni manabii, sehemu ya manabii, wachungaji, mstari wa wachungaji,
There is pastors for pastors, and evangelists for evangelists,
mstari wa tatu wainjilisti kwa wainjilisti tu, na waalimu kule mwisho,
and the teachers. Teachers of the Word of God.
walimu wa neno la Mungu.
Start to pray. Speak in tongues.
Anza kuomba, nena kwa lugha, nena kwa lugha,
Speak in tongues. Speak in tongues.
nena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha.
Just speak in tongues.
Shapa zekuti rika
Hiyo speaker isogezeni hizo, sogezeni hizo. Moto.
with the fire, with the fire, with the gift, with the gift, with the gift also of miracle, of healing, of signs and wonders is releasing in this service.
Walio na moto, walio na vipawa, walio na karama, walio na karama za miujiza, za uponyaji, za ishara, za maajabu zinaachiliwa kwenye ibada hii. Mlipuko ambao haujawahi kutokea, ubatizo wa moto unaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa.
The explosion has never happened. The baptism of fire is coming down. Is coming down. Is
Inueni hiyo mikono chini.
Lift up your hands.
Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha.
Continue to pray in tongues. Pray in tongues, pray in tongues.
Mwambie Mungu, nibatize, nibatize na nguvu isiyo ya kawaida, nibatize na moto isiyo ya kawaida, nibatize na vipawa vya ishara na miujiza isiyo ya kawaida.
The Lord, baptize me. Baptize me with the power. Baptize me with extraordinary fire. Baptize me with the power. Is this the miracle? Not ordinary.
Nitaweka mikono juu yenu, hiyo nguvu itashuka.
And I lay hands upon you, and the power come down.
Na hesabu 1 hadi 5.
I count to 5.
Ile mara ya 5 Bwana anaachilia hiyo nguvu.
Number 5. The Lord is releasing power.
1, 2, 3, 4.
1, 2, 3,
Wako watumishi wa Bwana.
4. The people here.
Mara ya 5, mara ya 5.
Number 5. Number 5.
Naona mlipuko wa nguvu.
I see explosion.
Uliyekuwa huwezi kuombea wagonjwa wapone, utaanza.
You start praying, the sick will be healed.
Uliyekuwa unahubiri lakini hakuna nguvu, utaona mlipuko.
For those who have been preaching, there's no power, see power.
Mlipuko sio wa kawaida.
The power, extraordinary power.
Mara ya 5 inaachilia hiyo nguvu.
Number 5. I release power.
Bwana iachilie.
I release power.
Mara ya 5.
Number 5.
Power! Touch! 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 The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Touch! Touch! The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Touch! Receive it. Receive it. Prophetic mantle. Prophetic
Prophetic
mantle. Prophetic mantle. Prophetic mantle. Touch! Touch! The mighty name of Jesus. I command right now. Let the power flow. Let the anointing flow. Let the power flow. The oil.
Upako, mafuta, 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 mafuta Neema, neema, mafuta neema.
The oil. The oil. The oil. The oil. Of grace. Of grace.
Gusa, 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 Kwa jina la Yesu.
Touch. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Touch.
Gusa, gusa, Kwa jina la Yesu.
Touch. The mighty name of Jesus. Touch.
Gusa, Jina la Yesu.
The mighty name of Jesus. Touch.
Gusa, Repe, repa, Jerepera.
Parapa. Parapa.
Gusa, Kwa jina la Yesu.
The mighty name of Jesus. Ah!
Ah, shakaya. Sherere.
That anointing.
Shere, pako baratu.
That grace.
Pako baratu. Eh, karapa.
Yes.
Shere, pere, pe.
Mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Materia.
Repa, repo.
The power is moving.
Zinatembea.
It's moving.
Zinatembea.
It's moving.
Zinatembea.
It's moving. Ah!
Gusa.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Repekete.
Sheketelebe.
That mantle.
Eh, upaka.
Let that mantle flow.
Upako tiririke.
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 Let that mantle flow.
Upako tiririke. Sherebelebe. Shatarabaraba. Zekitelibobo.
Mighty name of Jesus.
Mandelebasheka.
Mighty name of Jesus.
Jina la Yesu.
Out.
Gusa.
Receive the power.
Pokea nguvu.
Receive the anointing.
Pokea upako.
Receive the anointing.
Pokea upako.
Receive the anointing.
Upako.
Out.
Gusa. Shadadada.
Power is flowing.
Nguvu inatembea.
Power is flowing.
Nguvu inatembea.
Power is flowing.
Nguvu inatembea.
Of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Shakatakataka. Parabasakata.
Ribakatoriba.
Porobositata.
Zeterebeketos.
Let the Holy Spirit move, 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 move in the name of Jesus.
Roho Mtakatifu, tembea, gusa, gusa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
The mighty name of Jesus. Let the power flow. Let the anointing flow.
Sharaba pako tiririka, pako tiririka kwa jina la Yesu.
Let the anointing flow. Jesus' mighty name.
Zedidididis. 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 Apakatozika paredu.
We worship.
Shatarabarabakato.
Oh,
Zateridididis.
Jesus.
Shatarama.
Roboseta.
Satutakatoke paka.
We give you all the glory.
Beza beza katorana.
We worship our Lord. You are worthy. The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
You are Alpha
Shatatatata.
and the Omega.
Shatatatata. Shatatatata.
We worship you alone.
Shatatatata.
Touch this mighty name of Jesus. With you
Shamepeketoli bokapa.
we give you all the glory.
Sharebareba.
We worship. Let the anointing fall.
Upako tiririke.
From by this mighty name of Jesus.
Shakatora.
We give you all. Kama hujaombewa sogea hapa karibu.
If you are not prayed for, you can move forward.
We worship you.
Move forward.
You are to be praised. The mighty name of Jesus.
Shut up. Kwa jina la Yesu.
Receive it.
Pokea.
Receive it.
Pokea.
Receive it.
Pokea.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Oh, touch this. Mighty name of Jesus.
Sataria.
Oh, touch this.
Satari.
Mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Touch the mighty name of Jesus. You Lord, oh, we worship. Father, I pray,
Baba, ninaomba
use them as a vessel.
tumie kama vyombo kwa ajili ya moto, kuwe na upako,
Let there be fire. Let there be anointing. Let be flowing of power, flowing of grace, flowing of power, signs and wonders to follow their life.
kuwe na mtiririko wa nguvu, mtiririko wa neema, mtiririko wa nguvu, ishara na miujiza ziwafuate maisha yao.
Greater power as of never before.
Acha nguvu zisizo za kawaida zishuke.
Let it flow. Jesus, we thank you. You are worthy. We give you Lord, give you all the glory. We worship. Spirit of the living God, flow, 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 flow.
Roho wa Bwana, tembea, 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 tembea.
Spirit of the living God, be upon him.
Roho wa Bwana kuwa juu yake msimu huu, majira haya, akainuke katika nguvu na neema katika jina la Yesu.
This season is his time to arise in power and grace. Jesus' mighty name. Receive that power.
Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu,
Receive that overflow. Receive that overflow. Shikatapa. Shikatabosa ketopara. Berike siketi keripekite. Barapaka sekeripe. Change of location. Transfer of power. The mighty name of Jesus.
nguvu katika jina la Yesu.
Shikatoriaba. Lord, let your power come.
Mungu, nguvu yako ikatembee, Roho wako Bwana katembee, upako wako katembee, neema yako ikatembee katika jina la Yesu.
Let your spirit flow. Let your anointing flow. Let your grace flow. The mighty name of Jesus. Let yoke be broken.
Kila nira ivunjike, kila nira inavunjika sasa, na mtembeo wa Roho, mtembeo Roho upako, Roho wa Bwana akae juu yako kwa namna ya Nasema kwa namna ya tofauti, kwa namna ya tofauti, kwa namna ya tofauti, katika jina la Yesu.
Every yoke is broken now. Let the flow of anointing, flow of the power, The Holy Ghost come upon him in a mighty way. In a mighty way. In a mighty way. In a mighty way. Jesus' mighty name. Receive the touch.
Pokea mguso wa Mungu, pokea mguso wa Mungu, pokea mguso wa Mungu kutoka juu, katika jina la Yesu.
Receive the touch. Receive the touch from above. In Jesus' mighty name. Receive the touch from above.
Pokea mguso kutoka juu katika jina la Yesu.
The mighty name of Jesus. Father, we thank you. You are Alpha and watu wa chakula kama wameshamaliza kule wasogea pale mbele. Tusimame watu wote. Twakuabudu Bwana wastahili. Oh, wewe ni Alpha, ni Alpha, Omega. Twakuabudu Bwana wastahili. Oh, wewe ni Alpha. Mighty name of Jesus. I pray right now. Anointing of the Holy Ghost. Every yoke, every power, I break it now.
Ninavunja jina la Yesu,
The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus.
jina la Yesu.
Whatever power,
Nguvu, pokea nguvu.
whatever spirit, the mighty name of Jesus.
Kama kuna roho yoyote katika jina la Yesu, roho yoyote chafu, roho yoyote, nasema roho yoyote, mwachie.
Every spirit, every spirit, every spirit,